Kama ambavyo tumewahi kuzungumza mara kadhaa, ili uweze kuwa na kuku wengi ndani ya muda mfupi, itabidi uzingatie maelezo yote ambayo tumeelekeza kwenye utaratibu au formula husika. Na katika clip zote ambazo nimeelezea namna ya kupata kuku wengi ndani ya muda mfupi, nimekuwa nikizungumzia swala la muda, kwamba ni swala ambalo linatakiwa lipewe upekee wake na lizingatiwe sana, sababu kadri utakavyotumia muda mfupi kukamilisha zoezi fulani, ndio the way muda huo utatumika kuzalisha vifaranga vingi zaidi. Kwa mfano, kwa mbegu zetu hizi za asili, kwa maana ya kuku wa kienyeji jike, wana kazi kuu tatu.
Kazi ya kwanza ni kutaga mayai, lakini pia kazi ya pili ni kulalia mayai yao kwa ajili ya kutotoa vifaranga, na kazi ya tatu ni kulea vifaranga vile vinavyokuwa vimetotolewa.
Na tumeshawahi kuzungumza kwamba ili uweze kurahisisha muda au kupunguza muda ambao kuku huyu anatumia kufanya shughuli zote tatu, unaweza ukamwacha yeye atage, kwa sababu wewe binafsi hauwezi kazi hiyo. Sasa wewe ukatamisha yale mayai aidha kwenye mashine au kupitia huyo huyo kuku, na pia ukamsaidia kulea wale watoto. Kwa hiyo nini ninachomaanisha hapo ni kwamba ikitokea umeatamisha kwenye mashine, utakuwa umepunguza ule muda wa wastani wa siku 21 ambazo kuku angelalia.
Lakini vifaranga ukivilea mwenyewe
utakuwa umemrahisishia au umepunguza muda wa wastani wa mwezi mmoja na nusu hadi miezi miwili ambayo kuku yule angetumia kuvilea vifaranga vyake. Kwa hiyo mwezi mmoja na nusu kwa maana siku 45 ukijumlisha siku 21 ni sawa na siku 66. Hiyo ni zaidi ya miezi miwili imepotea. Ikitokea kuku wako wamemaliza kutaga na wako tayari kwa ajili ya kuanza kulalia, na kama hauhitaji wao walalie ili usevu ule muda ambao wanatumia kulalia yale mayai, na uko tayari kuyapeleka mayai hayo aidha kwenye mashine yako
au kwa watu ambao wanatotolesha mayai kwenye mashine, au kwa wewe ambaye una lengo kuku wako watage mayai kwa ajili ya kuyauza.
Kazi kubwa iliyoko mbele yako ni kumtoa kuku kwenye ile hali ya kuweza kulalia mayai na kumrudisha katika hali ya kawaida ya uzalishaji wa mayai. Kazi hii inaweza ikawa ni rahisi au ni ngumu kwa baadhi ya watu, na hii inategemea na taaluma lakini pia na uzoefu wa mtu mmoja mmoja. Sasa kupitia hilo, leo nitajaribu kuelekeza mbinu au njia ambazo mara nyingi huwa tunazitumia kwa ajili ya kuwatoa kuku katika hali zao za kutaka kulalia mayai ili warudi katika uzalishaji haraka iwezekanavyo. Na yote haya tunafanya kwanza ili kupunguza muda ambao huwa unapotea kwa kuku kufanya shughuli zake za asili, kwa maana ya kulalia yale mayai. Lakini namba mbili, tunafanya ili kuongeza uzalishaji, kuanzia uzalishaji wa mayai lakini pia na uzalishaji wa vifaranga, ili mwisho wa siku tufuge kwa tija, tufuge kibiashara, na sio kwa mwaka mzima tupate kuku watano na tupige makofi. Lakini kabla ya kuenda kuangalia njia hizo, ningetoa kwanza mapendekezo au vitu vya msingi vya kuzingatia wakati unafanya zoezi hili. Namba moja, hakikisha kweli kuku ameshaanza kulalia. Usifanye zoezi hili wakati kuku wako bado anataga. Huo una uhakika kweli kuku ameshaanza kulalia mayai. Na uthibitisho huu unaweza ukaupata nyakati za usiku, sababu kama kuku hajaanza kulalia au kuatamia mayai, nyakati za usiku atalala anapolalaga kama kawaida akiwa na wenzake. Lakini itakapotokea kwamba ameanza kulalia mayai au kuatamia mayai, nyakati za usiku utamkuta ameanza kulalia mayai yake. Kwa hiyo wakati wa usiku ukifika, nenda kakague maboksi yako yote ya kutagia kwamba kuna kuku. Ukimkuta basi hiyo inawezekana njia namba moja ya kuthibitishia kwamba kuku huyo ameanza kuatamia au kulalia mayai yake. Namba mbili ni sauti. Kuna sauti fulani ambayo huwa anaitoa kuku huyo kuthibitisha kwa majogoo kwamba jamani, kwamba kwa sasa hivi msinipande, niko katika hali ya kulalia mayai. Kwa hiyo sauti hiyo ukiisikia kuku huyo anaitoa, hasa pale unapokuwa umemsogelea kwenye ile boksi lake alilolalia, inaweza ikakuthibitishia kuwa kuku huyo ameanza kulalia mayai. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia, utakapokuwa umetoka kulifanya zoezi hili la kumtoa katika hiyo hali ya kulalia, itabidi umpatie vyakula bora kabisa. Kama ukiwa na uwezo, nenda kanunua hata chakula cha dukani, au kama hautakuwa na mazingira kuweza kupata vyakula bora vya dukani, unaweza ukawachanganyia kupitia formula nzuri sana ambayo itakuwa inajumuisha virutubisho vyote vya msingi ambavyo kuku anatakiwa avipate, hasa kuku wa mayai. Hii itasaidia kwa haraka sana kurudisha virutubisho ambavyo watakuwa vimepungua kwa namna moja au nyingine kutokana na ile zoezi la kumtoa katika ile hali ya kulalia au kuatamia mayai. Lakini namba mbili, ukimpatia na maji yenye multivitamin itakuwa ni sababu ya kumuondolea stress kulingana na ile mikiki mikiki ya kumtoa katika ile hali ya kulalia au kuatamia mayai. Lakini namba tatu, kupitia kumpatia vyakula vyenye virutubisho vizuri na maji yenye vitamins itakuwa ni sababu ya kurigeni virutubisho hivyo ndani ya mwili kiasi kwamba na kumrudisha kwa haraka sana katika uzalishaji wa mayai kama kawaida. Sasa baada ya kuwa una uhakika wa kufanya hayo mazoezi kabla na baada ya kuku kuwa umemtoa katika ile hali ya kulalia mayai au kuatamia mayai, njia zifuatazo zitumie ili kumtoa katika hali ya kulalia mayai. Namba moja ni njia ya kizimba, na namba mbili unaweza kutumia njia ya maji, na namba tatu unaweza kutumia njia ya gunia. Kwa wewe unayezifahamu njia hizi tatu, unaweza ukawa unaelewa nini ninachomaanisha. Ila kwa wenzangu wote ambao hawajui au hawaelewi nini ninachokimaanisha kwenye njia hizi, basi nitaweka utaratibu mzuri wa kuweza kunipata vizuri. Kwa kufuatia sheria na taratibu za YouTube, njia hizi nisingependa kuzionyesha moja kwa moja kupitia video hii.
Kwa hiyo utakachokifanya, namba moja, unatakiwa uwe na smartphone, yani simu kubwa ambayo mimi na wewe tunaweza tukawasiliana either kwa kutumia audio au video ya maelekezo. Namba mbili ni kuchukua namba yangu iliyoko hapo chini, kisha kunitumia message either ya kawaida au message kupitia WhatsApp juu ya huduma hii. Yani unaweza ukaniandikia tu message kwamba nahitaji njia za kumzuia kuku asilalie au nahitaji njia za kumuondoa kuku katika hali ya kulalia mayai. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeona na kuthibitisha ujumbe wako, kuna utaratibu ufuatao unatakiwa ufanye. Na utaratibu huu utahusisha kuchangia kidogo, kwa maana kwamba kila njia moja utachangia shilingi 1000. Kwa hiyo kupitia shilingi 3000 yako unaweza ukapata njia zote tatu ambazo zitakusaidia wewe kumuondoa kwa urahisi kabisa na kwa uhakika kuku wako aliyelalia mayai na unataka aondoke katika hiyo hali, ili kupunguza ule muda ambao angeutumia kulalia mayai na kuongeza uzalishaji. Na mchango huu utakuwa umebase kwenye support, lakini pia kumudu gharama za kuweza kutumia maelezo hayo kupitia WhatsApp. Na baada ya kuwa umeshanitumia na kuthibitisha hilo, basi nitakutumia clip ambayo itakuwa ina maelezo kwa kina juu ya hizo njia zote tatu na namna ya kuziendea kwa ufanisi zaidi wa uzalishaji wa kuku wako. Asanteni sana na karibuni sana.